Zoezi la sensa kwa mwaka wa 2022 linaendelea. Karani wa sensa atakapokamilisha kuhoji dodoso kuu ya sensa katika eneo lake la kuhesabia watu, atahoji dodoso la majengo.
Serikali inatukumbusha tutege sikio.
Kwa madhumuni ya sensa ya majengo ya 2022, majengo yanajumuisha aina zote za majengo ya makazi na yasiyokuwa ya makazi, kwa mfano majengo ya biashara, makazi na biashara, ofisi na shughuli za kijamii kama shule, hospitali na nyumba za ibada.
Mana sensa kwa maendeleo.
Taarifa za majengo zitaisaidia serikali katika uundaji wa sera za nyumba, sheria, kanuni pamoja na programu mbalimbali za maendeleo katika sekta ya nyumba. Aidha, takwimu za majengo zinahitajika katika kuweka misingi imara ya utayarishaji taarifa za nyumba katika nchi, ambapo zitasaidia pia katika uandaji wa ripoti za utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia.
Serikali itawezaje kuleta maendeleo bila kujua tunaishi wapi?
Ukusanyaji wa taarifa za majengo unakusudia kurahisisha upatikanaji, utoaji na upelekaji wa huduma za bidhaa mahali stahiki. Pia itawezesha watu kufanya biashara kwa urahisi na hivyo kupunguza gharama za kupata huduma.
Umeniambia hili jengo ni la NSSF.
Ndio.
Ningependa kufahamu, je, jengo hili kwa sasa linatumika au halitumiki?
Bado wanaendelea na ujenzi kama unavyoliona.
Sawa, naliona bado.
Sensa kwa maendeleo, niko tayari kuhesabiwa.
Zangu maskani, jiandae kuhesabiwa.
Taarifa za majengo zitakazokusanywa ni pamoja na aina na sifa za jengo, idadi ya majengo na nyumba zilizopo nchini, hali ya ujenzi na ukaazi na sababu za jengo kutotumika. Taarifa nyingine zitahusu ubora, umiliki na jina la mmiliki au wamiliki wa jengo, matumizi ya jengo, upimaji na uwepo na nyaraka za kisheria za umiliki. Aidha, karani atakusanya pia taarifa kuhusu aina ya vifaa vilivyotumika katika ujenzi ikiwemo vya kusakafia, kujengea kuta, kuezekea pamoja na huduma nyingine zilizopo katika jengo husika.
Makazi, huduma ziboreshwe kwa watoto na wazazi, hatutawezaje kugawana mkate?
Nguo. Akaonekana Ulaya.
Serikali inatukumbusha tutege sikio.
Tena tunahesabiwa leo leo, maana sensa kwa maendeleo, yani tunahesabiwa leo.
Muda mrefu konyolea muda mrefu poli na poli nanuka, yani ile konyolea kule.
Osh. Basi twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi,
Ingia.
piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi twende we mambo, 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 we ya sasa we mambo.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio. We serikali natukumbusha tutege sikio.
Baada ya karani wa sensa kumalizia kuhoji dodoso kuu, ataendelea na kuhoji dodoso la majengo na anwani za makazi.
Karibu, oh, karibu, karibu.
Asante baba, shikamoo.
Marahaba, karibu, karibu kiongozi, karibu sana.
Asante. Asante mama, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo mama.
Karibu, karibu.
Karibu sana.
Asante.
Kaa kiti hiki hapo. Ndio.
Mimi nimetoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ni karani wa sensa.
Okay.
Kwa leo tutaendelea kwenye eneo letu la mahojiano. Leo ni dodoso la upande wa majengo.
Yani tunahesabiwa
Nilikuwa naomba sasa nichukue muda wako tunyanyuke ili tuweze kwenda kuanza dodoso letu la majengo. Kama nilivyokuambia, tunatumia mfumo wetu wa kishkwambi kufanyia mahojiano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ningeomba nipe ruhusa tuweze kuongozana tuende kuanza mahojiano.
Asante sana.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi twende we mambo, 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 we ya sasa we mambo, mambo.
Dodoso hili linalenga kurahisisha upatikanaji, utoaji na upelekaji wa huduma na bidhaa mahali stahiki ili watu wafanye biashara na kupata huduma kwa gharama nafuu.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio. We serikali natukumbusha tutege sikio. We jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio.
Hospitalini jiandae kuhesabiwa, wafungwa magerezani jiandae kuhesabiwa, makondakta barabarani jiandae kuhesabiwa.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa,
Mwambie